Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Video clip ya mtoto huyu MC inasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtoto huyo akiongea maneno mengi ya hovyo. Sasa Waziri Gwajima yeye ameamua kuandika ujumbe huu mzito kweli kweli na kumtafuta mtoto huyo. Hapo mbele nitakuwekea clip ya mtoto huyo akizungumza. Kwanza ni nukuu maneno ambayo kayaandika hapa Waziri Gwajima, na nukuu sasa: wengi wenu mnanitagi sana kuhusu huyu mtoto anachongea huku online akiwa na kundi la wanajamii, watu wazima, wengine wazazi kabisa, wakiwemo wanawake. Wengine wanasema tatizo sio kipaji cha UMC, tatizo ni maneno anayoyaongea huyu mtoto ni makali sana, tofauti na umri wake. Na hapo hapo dada zetu wanafurahia kabisa, huyu bado mdogo sana dada zetu. Hii imezidi sasa, da mamlaka husika likomeshe hili. Mheshimiwa Gwajima pia akaandika neno langu, kipaji hiki kinakuzwa kuelekea mwelekeo usio na afya kwa rika la mtoto na maadili pia kingeweza kukuzwa vema zaidi. Haya sasa, mnaojua tuambieni, mtoto huyu anaishi mkoa gani, wilaya au manispaa gani, kata gani, mtaa gani, nyumba namba ngapi, na hiyo shughuli ilikuwa ya nani? Mengine ustawi wa jamii watajua wakifika huko. Asanteni sana Batuli Actress, asante kunitagi wewe pamoja na wengine wote. Mwisho kunukuu. Hicho ndicho ambacho amekiandika Waziri Gwajima. Haya, msikilize mtoto huyu kisha utaandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments.
Walembo ndimu mkata shombo. Nasema na wewe malaya usio kuvaa kapendeza, uongo uongo. Usijiite mtoto mjini wakati unalala chini, we malaya msungo. Unajiitaje malaya mwaka wa 4 umiliki hata kitanda, we malaya taila. Malaya anamiliki bwana walalia salamu aleikum. Malaya anamiliki danga lako mjini, salamu aleikum. Malaya anamiliki bwana wako walalia salamu aleikum. Usijiite mtoto mjini unamiliki mume wa mtu alafu ukuhudumii. We mtoto mjini taila. Asanteni jamani, tupo sana, asante.